Na ni tanbih kutanabahisha akina mama zetu wako nyumbani, akina baba zetu wakongwe, au akina vijana wetu waliokuwa na maradhi mbalimbali, kisha wakaja kapona na wakajalipa saum deni waliokuwa nazo mpaka sasa hivi, ni ukutanabaisha kwamba fanya hala hala uweze kulipa saum iliyobakia. Aisha radhiallahu anha alikuwa analipa saumu zake katika mwezi wa Shaaban, na yeye anatoa sababu, anasema kwa sababu hiyo shughuli zake alizokuwa nazo nyingi kudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inamfanyia sababu apate sababu tu kulipa siku zake. Hakuna mwanamke isipokuwa ni mkongwe, ila aghlabia mara nyingi anakuwa na sababu ya dharura zake za kawaida zajulikana. Sasa fanya bidii ya kina mama, fanya bidii watoto wetu wa kike, kidato cha nne washafunga, watu wako nyumbani, funga saumu Ramadhani yaliyobakia mwaka jana. Hairuhusiwi Ramadhani ya mwaka jana igongane na mwaka huu, ni dhambi kubwa sana, ni madhambi mengi itakiwa mtu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunasema kwamba jamani, kumbusha watu Ramadhani yaja, kullu atin qarib, kila kijacho kiko karibu. Sasa hivi tunasikia tayari Ramadhani siku 2 imebakia, inatangazwa kwa redio, kwenye maruniga, watu wafunga. Kwa hivyo wale ambao wako na madeni, katika miongoni mwa maandalizi ni mtu kuclear na kuweza kumaliza yote masiku yaliyobakia mwaka jana, ili deni, wala huwezi kuruhusiwa kwamba jamani, mimi wacha nifunge hii kwanza, iliyobakia nitakuja kufunga mwaka nyingine. Hairuhusiwi. Kila deni dawa yake ni malipo, na deni ya Allah ndio ina haki zaidi kwa mtu kulipa. Kwa hivyo tayari kama tayari tuko na madeni jamani, tulipe, na hususan watoto wetu wa kike wako nyumbani, tuwakumbushe nyumbani, mama zetu wako nyumbani, hawajakuja labda Ijumaa leo, wakumbushe kwamba jamani, Ramadhani yaja, khutba za Ramadhani.